Bora katika mahoteli, hasa huduma ya ukarimu. Kwa Mahenge na wenzake, katika mkakati huu mjipange kuwa na mahoteli, lakini pia na watu wetu tusiwe tunachukua tu mtoto wa mjomba. Hivi fulani kamaliza darasa la 7, aje basi hapa afanye fanye hotelini. Ukifika tu mtu amefika pale anasema amekaa tu anaongea na simu, kwa sababu hujamfundisha, hajaenda shule. Akikuhudumia anarudi anakaa, hakuelezi wala kujiongeza. Je, baada ya chakula kuna kinywaji chochote utahitaji? Mpaka umwambie, kwa sababu anafanya kazi bila. Lakini na nyinyi lazima muende kijidijitali, maana hoteli Mgwashi au ya kwako Mahenge, je, una website? Tunaweza kugugu? Maana sio lazima mtu useme ufike Mbeya alafu ndio uanze kuzunguka. Je, anaweza mtu una website akasema kwamba naweza nikapata hoteli hii haraka? Ndio biashara hiyo sasa. Mimi rafiki zangu wakati huo tukisafiri kwenda nje ya nchi walikuwa wanashindwa kuelewa, Makalla unapataje hoteli wewe? Mbona tuko pamoja? Sasa kwa sababu mimi nishawahi chomoka nikakaa nje. Kwa hiyo mimi unakuta tumepangiwa hoteli fulani, naangalia pale dola 150. Sasa posho nabaki na nini hapa? Sasa utundu ninaofanya, nikishaambiwa ukumbi wa mkutano huko hapa, nikaujua ile jina, bado niko huku na Google the cheapest hotel near, nataja ile eneo. Hata cheo nilienda Malawi nikawa namwambia hivyo. Kwa hiyo nikigugu lazima itanionyesha tu hoteli ngapi ziko pale, the cheapest hotel near, nataja ile maeneo ambayo tutafanyia mkutano. Mwingine ataniambia mita 100, mita 50, mita hivi, bei zinaanza kubadilika. Sinajua hapa nitatembea. Sasa natoka kulipa dola la 150 naenda nalala ya 70. Na mtu unakuta hakuna tofauti. Sasa unasema maana yake zile hoteli ziko kwenye, unaweza kugugu. Na hata wazungu wakiwa kule sio lazima wapitie hapa. Mtu aseme naenda Mbeya, atafute hoteli hata kugugu Mbeya hoteli ipi ambayo naweza nikagugu. Lazima tubadilike. Ndio ilivyo. Kwa Mahenge na wenzako muelewe hilo. Wakati tukiwatengenezea mazingira haya, lazima na nyinyi mjiongeze.
TCRA inakuletea awamu ya pili ya kampeni ya matumizi bora ya mitandao ya kijamii. Usitunge, kuzusha au kusambaza ujumbe wenye maudhui yenye chuki, maudhi na uchochezi. Ni wajibu wako kujilinda. Ukipokea ujumbe wenye maudhui yasiyofaa, usisambaze, futa kabisa. Mawasiliano ni kwa ajili ya kujiletea maendeleo na sio matatizo. Epuka kujisababishia matatizo yasiyo ya lazima. Tumia mawasiliano kujinufaisha. Urahisi wa mawasiliano mtandaoni usikushawishi kuvunja sheria, mila na desturi zetu. Popote ulipo na kwa njia yoyote utakayotumia, utakamatwa tu. Usinitumie, sitaki na simtumii mwingine, nitakuripoti. Kampeni hii awamu ya pili ya matumizi bora ya mitandao ya kijamii inaletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.